Sisi kama ODM hakuna vile tutaenda uchaguzi bila kuongea na Mheshimiwa William Ruto. Sisi tunatoa mpaka rais, ndiposa tukubaliane na yeye. Kama anaenda urais, sisi tunabaki udeputy. Kama anaamua kurudi udeputy, sisi tunaenda urais. Hakuna story nyingine, lazima tukubaliane kama chama. Kwa hivyo mtu yoyote, Mheshimiwa Rais Ruto akiwa rais, sisi wana ODM tuko hapo kama deputy. Akiamua wachane nayo akuje udeputy, sisi kama ODM tuko hapo kama urais. Na tumetoa hiyo funguo, hiyo funguo imetolewa katika poto yetu. Tafadhali hakikisha yule anahitaji, kijana, kama unataka MCA, unataka ubunge, women rep, ugavana, wewe weka, mkuje mpambane na gavana Otuoma hapo katika chama, ama upambane na mimi kule Kisii. Kwa hayo mengi nataka niwache nikisema, nione hapa wale mko hapa ni wana ODM. Wacha nione wale mmesimama kule, wana ODM wako wapi? Nashukuru sana. Nataka tusimame tuimbe wimbo mmoja peke yake. Tusimame juu tukimalizia. Resolution zenu zilikuwa zisomwe, lakini naona vijana wamechoka, wameanza kwenda kule kwa rally. Nataka kwamba tutaenda zote pale, tutaongea hapo dakika chache, tukubalie wale wanaruka kwa ndege waruke. Wacha nisikie kama mko bado mapambano. ODM msilale, ODM msilale, mapambano mapambano, vijana msilale. Kidogo pale kwa town ndani. Kwanza Mheshimiwa Paul, nataka nikushukuru sana. Katika chama cha ODM kuna kuanga na joto, na hii joto ni ya kawaida. Mheshimiwa Etalanyi, unakumbuka kule Busia tukiwa na nini na joto, tumerudisha joto hilo chini. Naomba Mheshimiwa Paul Otuoma, tafadhali usikubali tena crisis ikue hapa Busia. Let us make sure kwamba tumesuluhisha shida iliyopo iishe. Kibinafsi najua kwamba nimeshughulika karibu sana na vijana wa hapa Busia, na zile grupu zote nimeamua pamoja na wewe tutaongea na wao, ndiposa chama kisimame. Kwa hivyo vijana tutakapowaita tunataka tuwasikize, kwa sababu nguvu ya chama iko katika vijana. Na hata baada ya kumaliza mkutano huu, wale vijana ambao mtakuwa hapa, tutaongea na nyinyi tukimaliza mkutano hapa. Kwa hivyo tutakwenda hapa, baada ya kumaliza tutaweza pia hata rudi hapa ndani tuongee, tukubaliane, ndiposa tujenge chama. Kitu ya pili, Mheshimiwa Etalanyi na wale wengine, Mheshimiwa SG, msiwe na wasiwasi. Sisi kama chama tunapanga chama, ndiposa tuhakikishe kwamba chama kimesimama. Kutakuwa na mabadiliko kidogo ambayo tutafanya, mambo ya ngazi. Kwa hivyo tutakapoyaleta mkubali, kwa sababu nataka tuhakikishe kwamba chama kimesimama imara. Kitu cha mwisho, vijana ambao wote wamekuja hapa, najua kwamba Mheshimiwa Otuoma chama imekubali. Vijana watakapokwenda nyumbani leo wanunuliwe sukari kidogo. Wale vijana kutoka all the 7 constituencies.
Hao watapata kitu warudi, na wale ambao watabaki msijali, tutaona vile tutaonana na nyinyi. Cha muhimu, watu wameongea mambo mengi sana hapa, mambo mengi sana hapa, lakini nyinyi vijana lazima msimame kuhesabika. Wengi wetu sisi tulichaguliwa tukiwa vijana katika miaka 26, nikiwa kansela. Leo mimi ni gavana. Hata wewe, hata watu wa Jobless Corner, usikae hapo ungojee mana ianguke kutoka juu. Jihusishe katika chama na twende mbele. Mnikubalie niseme hili. Mheshimiwa Odanga, nimesikia wale wengine wakisema ametoroka. Hapana. Mheshimiwa Odanga ni mwanachama wa ODM mkamilifu. Wale ndugu zetu nimevalisha kofia, nyinyi rudi, tutaweka katika nomination. I can promise you, nomination yetu itakuwa free and fair. As long as we are in power, we'll make sure kwamba it's free and fair. Mambo ya two term na one term, wewe kama ni mtu wa one term, tafadhali unakaa kwa mkutano yako. Ukiwacha sisi tukiwa two term, na sisi tunajivunia katika mkutano yetu. Tunasema kwamba monkey inakaa na starehe yake. Moja inaweka ile mviringo inakalia, moja inaweka mkia inaenda mbele inakalia, ingine inaweka nyuma. Tafadhali kila mtu achezee kwao. Wale vijana mnafanya kazi hapa, jamii zote, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Wakikuyu, sisi ni jamii moja. Mtu asijaribu kutugawanyisha. Kwa hivyo mimi namaliza kwa kusema, nataka nimalize kwa kusema, sisi kama ODM hakuna vile tutaenda uchaguzi bila kuongea na Mheshimiwa William Ruto. Sisi tunatoa mpaka rais, ndiposa tukubaliane na yeye. Kama anaenda urais, sisi tunabaki udeputy. Kama anaamua kurudi udeputy, sisi tunaenda urais. Hakuna story nyingine, lazima tukubaliane kama chama. Kwa hivyo mtu yoyote, Mheshimiwa Rais Ruto akiwa rais, sisi wana ODM tuko hapo kama deputy. Akiamua wachane nayo akuje udeputy, sisi kama ODM tuko hapo kama urais. Na tumetoa hiyo funguo, hiyo funguo imetolewa katika poto yetu, tafadhali.